Alright, basi hii ni Kaisari katika lugha ya Kiswahili inakujia hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili mida na nyakati kama hizi kila siku. Basi katika Kaisari ni kwamba yaliyojiri leo, kumbuka tu huyu ni binti ambaye anajifanya kuwa mtoto wa kiume na ni binti ambaye ana nguvu za maajabu, nguvu za ziada, nguvu za kimiujiza na anaibuka kuwa hodari katika mashindano ya mieleka na katika yale mashindano ya mieleka akiwa anatambua anajulikana kama ni mtoto wa kiume na mwalimu akiwa ni baba yake, lakini kwa vile amebadilisha muonekano wake na kuonekana katika muonekano wa mtoto wa kiume, basi baba yake ameshindwa kumtambua na anamuona kama ni mvulana ambaye anajifunza mashindano kutokana tu na yeye kubadilisha muonekano wake na kuvaa nguo za mtoto wa kiume. Na katika kile chuo basi cha mieleka Kaisari tunamuona kuwa anawashinda vijana wakubwa na kuwa hodari, shupavu na kufanya vizuri. Katika Kaisari leo tunaona kuwa huenda baba yake akaanza kugundua au akaanza kupata fununu kuwa huyu kijana mdogo ambaye anaonekana kufanya vizuri na kuwashinda vijana wakubwa katika chuo chetu huenda akawa ni binti yake. Ni kwa sababu gani? Kuna dalili ameanza kuziona, ikiwa basi ni kwamba ukaribu wa ule binti yule kijana mdogo pale chuoni ye pamoja na mke wake, mke wa mwalimu wa chuo ambaye ndiye babake na Kaisari, basi unazidi na anaonekana basi mama anakuwa yuko karibu yake na ana umakini mkubwa. Lakini pia Kaisari ameendelea kuwashinda vijana wakubwa na pia wale vijana wamegeuka kumchukia na kumwekea vikwazo vya hapa na kule, ikiwa ni pamoja na kumpiga barabarani wanapomkuta. Na kitu kingine basi mara ya mwisho walimsababishia ajali ambayo ilimwacha na majeraha makubwa na kushindwa kuhudhuria chuo kwa siku kadha wa kadha. Leo katika episodi ya Kaisari inaweza kuishia hapa. Yapi mengine atakayojiri katika tamthilia ya Kaisari? Vipi iwapo baba yake atagundua kuwa huyu binti, huyu kijana mdogo ndani ya chuo ambaye anafanya vizuri ni binti yake anayejulikana kama Kaisari? Lakini vipi iwapo ataendelea kuwashinda wale vijana, watakubali kuendelea kushindwa na kijana mdogo au itakuwaje? Yote atakayojiri ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Karibu sana.